Taifa la Kenya, uchumi mkubwa zaidi katika kanda ya Afrika Mashariki. Hata hivyo, ukosefu wa miundombinu mwafaka umeendelea kulemaza malengo ya uimarishaji wa uchumi huu kwa miaka na mikaka. Kutokuwepo kwa barabara za kutegemewa kumeathiri biashara, elimu na huduma za kimsingi kwa wengi. Kisa na maana.
Our governments did not, and indeed could not, provide adequate financing for road development in our country. Our contractors, too, had low capacity to undertake large-scale, world-class projects.
Ila sasa serikali inapania kubadili hali na kujenga kilomita 10,000 za barabara mpya kote nchini, mpango utakaodumu miaka 5. Miradi hii itahusisha asilimia 80 ya barabara ndogondogo na asilimia 20 ya barabara kuu, huku kilomita 2,000 kati hizi zikijengwa katika mwaka huu wa kifedha na faida kuwafikia wengi, hususan wale walioko katika maeneo ya mashambani, wakiwemo wakulima, wafanyi biashara na vituo vya huduma mbalimbali za kimsingi.
By the same token, the cost of doing business in Kenya and our region will reduce sharply. The vision behind our infrastructure drive is to make Kenya a low-cost investment and trading destination.
Serikali imebuni mtindo mpya wa usimamizi wa miradi ya barabara ili kuhakikisha wajenzi na wadau husika wanazingatia viwango bora na masharti ya kandarasi bila kufeli.
Where now the engineer and the contractor are partnering. So hakuna mtu anakuja we kusema ati we ni boss. You design together, you work together as partners. There is no business of looking down on a contractor because he is your other partner.
In countries that this has been practiced, we have seen roads that are constructed in a much more transparent, efficient, and cost-effective way. And we believe that this model is the model that is going to bring on board the synergy and the energy that comes as a result of partners working together.
Japo serikali haijasema ni maeneo yapi yatafaidi miradi hii, lengo ni kuhakikisha kuwa kila Mkenya ananufaika.
Through this framework, we will deliver roads to all the people of Kenya so that the promise of road construction stops being a political carrot to be deployed by politicians at the time of elections.
Takriban shilingi bilioni 117 zimetengwa katika mwaka huu wa kifedha kufadhili miradi ya barabara nchini. Patrick Igunza, Citizen Nipashe.